Napenda kuwakaribisha kushiriki katika mkutano wetu wa mwezi ambao utafanyika Mbezi Garden Hotel. Safari hii mkutano huu tunaofanya siku tatu, sio siku moja. Ni mkutano ambao tumeuandaa kwa mahiri kabisa na tunatamani wafanyabiashara wapate taarifa muhimu za kibiashara, lakini pia kuwakutanisha na wanunuzi wa bidhaa kutoka ndani ya nchi. Kwa hiyo tutakuwa na mkutano kuanzia tarehe 23 mpaka 25 mwezi huu, na siku ya kwanza tutajikita zaidi katika masuala ya compliance, kwa maana ya masuala yanayohusiana na urasimishaji biashara. Kwa hiyo tutakuwa na taasisi mbalimbali zitakazokuwa zinazungumzia masuala ya urasimishaji, vibali vya kufanya biashara na kadhalika. Kwa hiyo TRA watakuwepo, BRELA watakuwepo, taasisi zote wezeshi kwenye biashara zinazohusika na masuala ya regulation zitakuwepo. Lakini siku ya pili tutajikita zaidi kwenye masuala ya financing and investment. Kwa tutakuwa na watoa huduma wa kifedha, kwa tutakuwa na benki, tutakuwa na microfinance, kwa tutakuwa na taasisi mbalimbali, lakini tutakuwa na wataalamu wa masuala ya fedha. Siku ya tatu ni tutakuwa na mkutano ambao unahusiana na masuala ya kuunganisha wajasiriamali wetu na masoko ya ndani. Tunafahamu Tanzania tuna population kubwa, watu takribani milioni 61 na zaidi. Kwa hiyo wajasiriamali wengi wamekuwa wakija kwetu wakitaka tuwaunganishe na masoko ya nje, lakini tukifuatilia historia zao za kutumia vizuri fursa za masoko ya ndani bado hawajatumia vizuri. Kwa hiyo wanapokwenda kwenye masoko ya nje wanapata hasara na wengine wanapata changamoto nyingi kutokana na kwamba bado hawana uzoefu mzuri kwenye biashara. Lakini bidhaa ambazo wanazipeleka pia zinakuwa hazijakubalika vizuri ndani ya nchi. Kwa hiyo lengo la siku ya tatu ni kuhakikisha kwamba tunaonesha fursa. Kwa hiyo tumealika wanunuzi kutoka taasisi mbalimbali, makampuni, supermarket, pia watakuwepo taasisi za serikali kwa maana taasisi nunuzi na kadhalika. Nia ya hii siku ni kuhakikisha kwamba tunaunganisha na kuonesha wajasiriamali wetu wa ndani ya nchi kwamba kuna fursa pia ndani ya nchi yetu. Tanzania ina watu zaidi ya milioni 61. Hili ni soko kubwa. Kwa hiyo bado wajasiriamali wetu wadogo hawajalitumia vizuri. Kwa hiyo tunaamini bado tuna fursa ya kuwasaidia wajasiriamali wetu kuweza kupata na kutumia vizuri masoko ya ndani. Hivyo napenda kuwakaribisha wanawake, vijana, wajasiriamali kujiandikisha kushiriki mkutano huu. Kama mnavyofahamu, nafasi ni 250 peke yake. Kwa hiyo watakaowahi ndio ambao watapata nafasi, watakaochelewa basi. Kwa hiyo muhimu kujiandikisha kwa wakati. Fuatilia peji zetu za social media, Instagram, Twitter, LinkedIn, lakini pia Facebook. Lakini pia unaweza kuwasiliana na sisi kwa namba zetu kwa ajili ya kujiandikisha kushiriki mkutano huu. Kujiandikisha kwako mapema kutakufanya upate nafasi yako kwa wakati. Hakikisha umejisajili kikamilifu kuweza kunufaika na fursa hii. Karibuni sana.